We Ba Mariam, hebu rudi kwanza huko. Naomba nikuulize mume wangu. Kuna vitu mimi sivielewi elewi. Wewe na Tausi ukoje naye kwanza?
Mimi sipo naye vyovyote vile.
Una uhakika?
Eh, mimi namjua tu Tausi ni kama shoga yako. Wewe mimi ndio nimemjua basi.
Ba Mariam, usinifiche kitu chochote kile. Naomba uniweke wazi. Yaani hiyo ndio itakuwa amani yako, ndio usalama wako.
Kwani mke wangu kuna shida gani? Mimi sikuelewi unajua. Nimefika hapa na kuita na kuona mtu uko kwenye msongo wa mawazo, asivyo ananiuliza masuala ya Tausi. Mimi Tausi simjui, namjua tu kama shoga yako wewe basi.
Unajua mara ya kwanza ulikuja na nguo ya kike. Na ile nguo nimemuona nayo Tausi amevaa. Mara ya pili Tausi amekupa, yani amelaza siku 4 hela ya watu ya mchezo. Akasema kwamba amekupa wewe. Na wewe ukakili ndio. Ili la tatu nimekuja kuambiwa kwamba wewe unatoka na Tausi na hilo nalo kataa.
Asa mke wangu, mimi Tausi wa nini wakati mimi najua niko na wewe? Alafu kama kuna watu wamekuja kukuletea maneno tu kwamba mimi niko na Tausi, hao waongo.
Ba Mariam, nimekwambia usinifiche kitu. Unajua wazimu wangu.
Asa mimi mke wangu nitakudanganya nini? Mimi nipo na wewe, mimi nakupenda wewe. Mimi Tausi wa nini?
Usipandishe mashetani yangu yaliyolala.
Asa mimi nitakudanganya.
Unajua makata wangu akipanda anafanyaga nini? Naomba uniambie huyo Tausi ukoje naye wewe?
Sasa mke wangu wewe unataka kufanya nini?
Nataka kufanya nini? Unauliza nataka kufanya nini? Bange zangu.
Sasa mke wangu, sasa mke wangu, sasa
Ndio. Yaani wewe
mke wangu uje utaniua.
Ai,
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Unakichaa, unataka mimi kunipa utamu, una lambo. Mimi ujinga ujinga tu, we utaniua. Ah, mjomba. Wa mjomba. Mjomba.
Vipi mjomba?
Ah, mjomba samahani kwanza kwa usumbufu. Nakuomba mara moja. Sogea hapa nakuomba mara moja. Wazungu wanasema 1 minute. Nakuomba mara moja. Samahani, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mjomba, ujue haya ni maisha. Wewe kuna sehemu ulikuwa unakwenda. Lakini mimi naomba univumilie dakika hii. Dakika moja, mzungu anasema 1 minute. Mjomba, mimi na jambo langu unajua kwenye moyo wangu mimi nataka kukwambia mjomba.
Nakusikiliza.
Mjomba, lakini wewe mjomba umeaushwa unajua. Tausi kuna kitu mimi kaniambia ambacho mimi sikipendi.
Nakusikiliza mjomba.
Tausi akasema wewe umemtongoza wewe mjomba, yaani wewe mjomba Tausi kwa sababu unamchukulia ile, kwa hiyo na maana unamtongoza, na maana kwamba wewe unamtaka. Yaani naporuka mimi mjomba mwenyewe unataka kuruka, ina maana tufanane.
Yaani mimi Tausi ni mtongozi?
Utajua mwenyewe.
Yaani maneno yako kuniambia mimi mtu mzima?
Lakini uko nimekwambia mjomba, tabia yako hiyo mbaya, mimi sipendi. Alafu sikufagilie.
Hivi wewe akili zako zinafanana na huyo Tausi eh?
Utajua mwenyewe.
Hata kama haiwezekani matapishi yangu ni yale mwenyewe. Hiyo si kweli.
Kwa sababu mjomba, kitu ambacho mimi naongea hapa ni kitu cha kweli. Tausi kaamika kwamba mjomba wewe, mimi naporuka mjomba nataka kuruka. Labda ambao naovaa mimi mguu wangu mdogo nataka kuvaa labda hiyo hiyo. Wewe mjomba,
Alafu nikwambie kitu. Wewe na huyo Tausi wako msione mimi mtaratibu. Ipo siku alo nitawagonga nyinyi.
Haina noma, haina noma.
Mtaniona mbaya, msinione mpole. Hayo mambo unaniambia kwa ulevi wako mimi sipendi kabisa.
Lakini mjomba, mimi nakwambiaje? Tabia yako wewe mbaya. Wewe mbaya, tabia yako wewe mbaya. Ila kwa sababu mimi poa tu. Fresh. Kwanza leo mimi sio mjomba watu. Kwanza leo mimi hapa sio sikujui.
Sasa mwambie huyo Tausi wako pamoja na wewe habari za kuniongelea utumbo utumbo, I say nitawagonga, nitawafanya kitu kibaya. Kamfikishie hizo habari wewe, sijui Tausi sijui nani, kamfikishie. Siwezi mimi nikatembea na mjomba wangu.
Wewe mjomba, wewe ongea, wewe nini?
Wewe mimi
Sasa wewe tulia.
hela yangu unashangaa wewe mjomba unababwaja unaongea.
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya.
Shoga yangu usiniambie kama yale maneno umempa vya kutosha.
Mie tena. Unavyoona mimi shoga yangu nagandisha friji langu. Haligandishi hata kidogo. Nilivyotoka tu pale siku ile kwako, nikamuita nyumbani kwangu. Kaja dada. Nimempa. Lakini sasa shoga yangu anachosema umesikia? Namuonea wivu kwa yule mume wake kwa sababu kamuoa.
Na avyokuwa shape bwana sasa, alafu anajikuta mzuri kuliko wanawake wote eti hapa. Hivi yule ana uzuri gani kunizidi mimi yule?
Labda kwa ile rangi shoga yangu. Hata wewe ungetaka kwa dukani haupo.
Rangi zenyewe za dukani hizo ningezitaka leo kesho.
Yaani.
Na mishafa yangu hiyo ni yani inaniuliza leo kesho.
Odi.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Salama, sijui wewe huko ulikotoka.
Si jambo, sijui nyie hapa.
Ema, karibu.
Asante.
Ah, karibu kiti.
Asante. Hata sikai.
Karibu.
Na maongezi na wewe Tausi, lakini sio ya faragha. Hapa hapa naweza nikaongea na wewe.
Ah, karibu.
Tausi, wewe ni mwanamke. Kwa hiyo sitarajii kuona kwamba utaishi bila mume. Lakini kwenye mume huyo huyo, endapo mwanamke mwenzio atakuchukulia, roho itauma. Maumivu ya mwanaume kuchukuliwa na mwanamke mwenzio kama mkuki umechoma moyoni.
Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye.
Ila
Kausha damu, ulewaji, sifa zake
ulichonifanyia mimi, nawe pia utafanyiwa hicho hicho.
Tausi,
Kuna Waswahili wanasema anayemuua mwenzie kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga huo huo. Hivyo basi
sasampa.
mimi niko radhi kukuachia mwanaume, na kama mtafunga ndoa, nawatakia maisha mema. Kikubwa ninachokiomba kutoka kwako, ikiwa wewe mwanamke pia uchungu wa mtoto utauona, alafu ndo ije itokee kama ulivyonifanyia mimi, na hisi itauma zaidi hapo, kwa kuwa ulishawahi kumfanyia mwenzio. Ninachokuomba mamaangu, jaribu kumsihi mwanaume akumbuke familia yake, mtoto wake. 200 atakayokuachia wewe, hata wewe pia ni mwanamke unaweza ukamkumbuka yule mtoto. Ila mimi ya kwangu ni hayo. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, yangu ni hayo, ila naomba samahani, nisamee, mimi ni mwanadamu.
Haya shoga yangu vipi? Mbona kama mada zake na zangu zinafanana huyu mama? Eh? Mada zake na zangu mama zinafanana. Mimi nahisi. Lakini mlango mama kabisa naona kabisa kama vile kashakuona naye kabisa mumewe.
Kuwa makini mdogo wangu. Mume hana meno lakini anauma. Mama kaongea tu hapa lakini kaongea kwa uchungu. Kaa tafakari mdogo wangu. Kuna wengine wanapenda kuongelea mdomoni, wanaongelea matakoni. Sasa bora mtu aje kukuambia kama hivi. Mtu akikukasirikia matakoni wewe hakwambii. Hey. Haya.
Okay ndugu yangu.
Ambie ndugu yangu.
Safi, nimekuita hapa nje. Sitaki mke wako asikie mazungumzo yetu ambayo mimi nawe tunaongea. Na ni kawaida kwa wanaume wote. Kama kuna jambo la kiume basi lazima mkae pembeni na muongee.
Ya, kweli.
Samahani lakini kama atakuwa nakukwaza au nakuuza. Ila ningependa kufahamu kuhusiana na wewe na mkeo. Hivi mna muda gani mpaka sasa hivi kwenye ndoa yenu?
Nadhani almost kama miaka 5 6 hivi.
Miaka 6 5.
Yeah.
Na mkeo unampenda kweli?
Yeah, mke wangu nampenda. Yaani ukiacha mama, anayefuata ni mke wangu. Yaani ni zaidi ya chochote kwangu.
Nilitegemea hivyo. Unajua sio wewe tu. Dunia nzima hii. Mtu yoyote aliyekuwa na mke angenijibu hivyo kama unavyonijibu wewe sasa hivi. Ila pia ningependa kujua, kwa mfano ukajua mkeo anakusaliti na yule ambaye anayefanya mpaka mkeo akusaliti unamfahamu, wewe utafanyaje?
Yaani kama maswali yako yana mafumbo, yana mitego ndani yake, sielewi. Anyway, nikigundua mtu anayefanya mke wangu ananisaliti, kiufupi ni kwamba hadai, hadaiwi.
Unamaanisha kwamba utamfanya kitu kibaya, si ndio?
Yeah.
Sawa. Ila mimi nikuombe jambo moja ndugu yangu. Kwa nini unamsaliti mkeo?
Wewe umejuaje?
Juzi nilikuona unatoka kwa Tausi. Na inaonyesha kabisa kwamba umetoka kufanya naye mapenzi. Una mke nyumbani, lakini pia una mahusiano na Tausi. Uongo?
Ni kweli, lakini unajua kuna vitu ambavyo navikosa kwa mke wangu, lakini kwa Tausi navipata. Yaani namaanisha kwamba Tausi kuna ladha fulani hivi amazing ambazo nazipata kutoka kwake, kwa mke wangu nakosa. Ndio maana niliamua kufanya hivyo. Alafu ukizingatia Tausi yule ni mfanyabiashara tu.
Sasa kama kuna vitu unavipata kwa Tausi kwa mkeo vipati, kwa nini usimuelekeze tu mkeo akakupa hivyo vitu ambavyo unavikosa kwake na unavipata kwa Tausi, ili usiendelee kumsaliti mkeo?
Kaka, nadhani hizo zitakuwa ni tamaa tu ndio zilipelekea nikafanya hivyo, lakini nampenda sana mke wangu.
Ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Kaa mbali na Tausi. Achana naye kabisa Tausi. Tausi ni mwanamke ambaye nampenda sana sana. Ameuteka sana moyo wangu. Tausi ndo amenifanya nitoke nilikotoka. Nimevuka mitaa, nimepanda usafiri mpaka kufika hapa kwa sababu yake yeye. Japokuwa anielewi, Tambui hisia zangu, ila natumaini iko siku atajua jinsi gani nampenda. Kwa hiyo inaniumiza sana kuona rafiki yangu una mwanamke, una mkeo, alafu unamwacha mkeo unaenda kwa Tausi unalala naye, ile ya kuwa Tausi mimi nampenda. Bora hata ningekuwa sikufahamu. Hivyo basi naomba uachane na Tausi. Ukiendelea basi hili swala litafika kwa mkeo.
Nikuombe kitu blaza. Najua hadi kufikia kuniita huku pembeni na maana haukutaka mke wangu ajue na wala asikie. Hapa tupo kama wanaume. Naomba mke wangu asilijue hili. Nitunzie siri. Nampenda sana mke wangu. Sitaki ajue kama mimi namsaliti.
Sawa, mimi sina shida nayo, ila nilitaka tu kukwambia hii taarifa. Na kitu kingine, kuwa makini sana na mkeo.
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Wewe mzee unanitafuta nini wewe? Wewe na familia yako unanitafuta nini? Yaani umekosa nywele na akili pia umekosa, si ndio?
Nakusikiliza mama.
Umwambie mwanao akome kunifuatilia. Anamfuatafuata sana mme wangu, mwambie akome. Tena akome, mtakuja kuniona wabaya. Umwambie, yani nikimkamata hapa. Sijui mtanitafutia wapi.
Kwani wewe mume wako ni nani?
Mume wangu mimi anaitwa Kisome, Baba Mariamu. Sasa umwambie mwanao tahadhari, akome.
Sawa, nitamwambia. Mama Mariamu, vipi kuhusu ile swala langu?
Swala gani? Si nimeshakwambia nitakujibu. Mbona una kelele kama mkojo wa asubuhi?
Mariamu. Hivi huyu ndo mke wa Kisome? Hivi Kisome huyu si aliniambia kwamba mwanamke, kumbe mke wake ndo huyu? Huyu ndo Mama Mariamu. Ila Kisome nitamtafuta, nitampata. Subiri.
Kuna muda huwa nalaani hichi ninachokifanya. Pia kuna muda huwa nakaa nafikiria sana kuhusu maisha yangu na ya mdogo wangu. Ataishije? Najua nina sifa mbaya sana mtaani. Ninadharaulika na kumkosea Mungu wangu kila siku. Lakini kuhusu Kisome, Ibra na huyu Roki, hata sielewi nani ana mapenzi ya dhati na mimi, kwa sababu wote wanataka kunioa. Na pia isitoshe, Ibra hana mke, ila naambiwa nikae naye mbali. Da, sielewi hata nifanye nini sasa mpamie. Haya, acha inyeshe nione panapovuja.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Mjomba, mimi nimeitika wito, lakini pia naomba nikuombe samahani kama nitakuwa nimekuchelewesha sana, maana pale nyumbani kuna kikazi kidogo nilikuwa nakimalizia.
Hapana, haujachelewa wala nini. Hivi Kisome, mkeo anaitwa nani?
Mke wangu mimi? Mke wangu mimi anaitwa
Ostakia.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba.